Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Suratul Baqara baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio amini, enyi munaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, la tubtilu sadakatikum bilmanni wal adha, musije mkazitoa sadaka zenu kwa masimango na maudhi, musije mkatoa sadaka zenu au zaka zenu au misaada yenu kuwapa watu, kisha mkipita mkiwasimanga na kuwaudhi. Kalladhi yunfiku malahu riaa nnas, kama wale ambao wanatoa mali zao kuwapa watu kwa ajili ya kuonyesha watu. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, wala watu hawa si wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho. Ndugu zangu katika imani, aya hii inatukanya kwamba ikiwa tunawasaidia wenzetu kwa kuwapa sadaka, kwa kuwapa zaka, halafu pembeni yake tusikae tukawasimanga na kuwaudhi, ikawa we kila upitapo, yule nilimsaidia mimi, yule asingekuwa pale sababu ni mimi, yule sijui hivi. Haya hayafai. Unapomsaidia mwenzako katika njia yoyote ile, iwe ni kwa zaka, iwe ni kwa sadaka, iwe ni kwa afya yako, iwe fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usifanye kwa sababu ya kutaka watu wajue kwamba wewe umemsaidia yule mtu. Usimseme mwenzako vibaya, usimsimange mwenzako. Haya ni makosa makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie katika wenye kuwasaidia wenzetu kisha tukapita tukawasimanga na kuwaudhi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.